Ngoma nyingine ambayo imetoka mwanzoni mwa mwezi huu wa 9, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2019, ni remix ya wimbo Yope ambayo ni ya msanii wa DR Congo Innoss'B, amemshirikisha Diamond Platnumz. By the way, ni surprise kwa sababu pindi ambapo Innoss'B aliposhare picha na video wakiwa pamoja na Diamond Platnumz, sikuwa natarajia kama kwanza atafanya remix ya ngoma hii ambayo tayari ni maarufu sana. Yope ni wimbo maarufu sana Kongo, lakini pia hapa Tanzania kulikuwa kuna clips nyingi sana unaziona zinasambaa mtandaoni. Kwa hiyo ni wimbo maarufu ambao tayari sasa unaongezewa maarufu tena na inputs za Diamond Platnumz. So remix hii imekuja kwa surprise kwa sababu kama ambavyo nimesema, sikuwa natarajia kama itatoka mapema hivi ama hiyo project ambayo Innoss'B kamshirikisha Diamond ingetoka mapema hivi, lakini there you are, ngoma hiyo imetoka. Cha muhimu tu ambacho unapaswa kufahamu pia katika video hii ni kwamba wamechukua vipande vya video ya mwanzo, yani original version ambayo Innoss'B alifanya kwao huko DR Congo, na wamechanganya na zile mpya ambazo amezishoot director Kenny. Kwa wale ambao hawajaona video ya mwanzo, basi wafahamu hivyo kwamba kuna mchanganyiko wa clips za video ya mwanzo na zikachanganywa na za sasa hivi ambazo zimeshutiwa hapa jijini Dar es Salaam. Wametengeneza muonekano ule ule kwa sababu ile ya mwanzo ni watu wanacheza mtaani na watu wengine wanaangalia, kuna vitu vinaendelea pale. Ndio maana pia hata hii ambayo wamefanya remix yake wameingia mtaani vile vile, kuna watu wengi wanaoangalia kutengeneza ule mwendelezo wa kile ambacho kilikuwepo katika video ya mwanzo. Baadhi ya parts za video ya kwanza zimewekwa pia katika video ya pili ambayo ni remix. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa video za mwanzo, kwa hiyo kuna mchanganyiko wa clips za mwanzo na zingine mpya ambazo Diamond na Innoss'B wako pamoja na dancers wao. Colorful video ambayo imetayarishwa na Kenny director. Huu ni wimbo wa kucheza zaidi, hakuna ujumbe wote ambao unaweza ukaupata ndani ya ngoma hii. It's a party song, so usitarajie zaidi ya watu kufurahi, kucheza na kufanyaje. Na ni wimbo ambao kiukweli unabebwa sana na video pia. Yaani uzuri wa wimbo kwa maana uchangamfu wa wimbo, lakini pia video ilivyotengenezwa vinaenda pamoja. Kazi nzuri sana kutoka kwa Kenny ambaye ameweza kuendana nao vizuri. Kwanza ni video ambayo imeinvolve watu wengi sana. Dancers wale sijui wamewapata wapi, ile choreography wote kwenda sawa, kusync pamoja si jambo dogo. Na Diamond anadhihirisha uwezo wake mkubwa sana katika kucheza, of course akiendana na Innoss'B ambaye uwezo wake wa kucheza ni something else bana. Kijana anajua sana kucheza huyu. So kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia huu wimbo utavipenda. Ni wimbo ambao mwanzo hadi mwisho ni wa kufurahia. Yaani muda wote unakufanya kama unaangalia video macho yanakuwa hayatulii. Kuna hiki kimetokea hivi, kuna dance hii, kuna huyu jamaa, kuna dada ana mzigo pale, kuna jamaa kavaa msuli anacheza tumbo wazi. Yaani kuna vitu vingi sana vya kufurahisha humo, lakini kikubwa sana kwanza ni jinsi ambavyo walivyovaa, kutengeneza rangi fulani hivi kachumbari, lakini inaofurahisha kama rainbow fulani, lakini inavutia sana machoni jinsi ambavyo color wamezichagua, nyeupe, kuna nyekundu, kuna rangi fulani nzuri sana zimechanganywa pamoja. Na katika kutengeneza hii video wamefunga mtaa na hawakutaka kuwaacha watu wengine watazamaji wapate show ya bure, kwa sababu katika scene mojawapo ambapo kuna dancers kibao wakiongozwa na Diamond pamoja na Innoss'B, kuna watu upande wa kushoto na kulia wamezunguka pale, na kuna wengine wakiwa na bendera zimeandikwa Bongo Flava, Africa, Afro Congo. So wanachotaka kufanya Innoss'B na Diamond Platnumz ni kuwakilisha genre zao, mahadhi yao ya muziki katika Afrika, kwa sababu ndio njia nzuri sasa hivi, kwa sababu wa Nigeria kwa mfano wana Afrobeat, sisi pia tuna Bongo Flava, Congo na wao unaona wana Afro Congo sasa hivi. Na Innoss'B ndo ni mziki ambao anautambulisha, sio anauwakilisha. Kwa hiyo hizo bendera zote zinawakilisha hiyo Bongo Flava Africa pamoja na Afro Congo, na wanapepea pepea hivi hizo bendera. Diamond ameanza kwa maneno ambayo sijui kama ni Kilingala kweli ama ni maneno ya kutunga tu, anasema otimbi na timbilo. Sasa sijui ni kweli ni lugha iliyopo na ina maana yoyote ama ni mbwembwe tu za Mondi. So Mondi kwa kweli Innoss'B alichokiimba sijui ameimba nini, lakini trust me, hawa Wakongo ni wazuri sana katika kuongea kwenye nyimbo. Yaani ni kama wao wanaenda shule kufundishwa. Unakumbuka enzi za Koffi Olomide? Mfano kuna sema anasema na moto kia Chibude unataka ule wewe. Sasa sijui ana maana nini? Yaani kitu gani cha Chibude anachokimiliki anataka ale huyo mtu. Na kuna sehemu nimependa sana jinsi ambavyo Innoss'B anavyocheza kama robot hivi.
Ile sehemu ambapo beat inabadilika kidogo, anacheza kama robot. Alafu muonekano wake pia na wenyewe uko ni rahisi sana kunotice, ana muonekano fulani, zile rasta zake, miwani anavovaa, unaona na ule wembamba wake ni rahisi sana kumnotice jamaa. Sasa kuna hiyo sehemu nyingine kama ambavyo nimesema, Diamond Platnumz anaimbaimba maneno maneno, anasema hili anasema lile. Kwa mfano kuna sehemu anasema sukuma waambie walale watoto, wape si wametaka show, komesha. Kwa hiyo ni wimbo ambao wa kujitamba, wa kurusharusha tu maneno. Shoutouts pia ametoa, kwa mfano amemtaja mama yake bosi Mama Dangote, kamtaja ndugu yake Ricardo Momo, kamtaja Saidi Fella, kamtaja Mendes vile vile. Ni kawaida kwa nyimbo za Kisukus, nyimbo za Lingala kutoa shoutouts, yeah? Na yeye vile vile ameendana na hii, unaona. Kwa hiyo wimbo huu utaenda mbali sana kwa sababu ni wimbo wa kucheza sana, ni wimbo wa party ambao ukichezwa lazima uinuke na wewe pia uingie katika dancing floor, na inampeleka Diamond Platnumz kupata audience nyingine mpya ambayo of course inaweza kawa ilikuwa inasikiliza nyimbo zake na tayari ikishaanza kuipata vizuri kwa kuanzia katika Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa. Sasa hii Yope Remix ni kama vile amemalizia msumari wa mwisho katika jeneza, kwa maana ya kwamba sasa is a green light kabisa kwa Congo. Sasa hivi Diamond akienda kila mtu atakuwa anamfahamu, na sio tu Congo ambayo inazungumza Kiswahili kama Lubumbashi, Bukavu huko, lakini pia hata Kinshasa, mji mkuu kabisa, kwa collaborations hizi ambazo amezifanya na kwanza na legend Fally Ipupa na sasa hivi na huyu kijana ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi, kizazi kipya cha nyimbo za Lingala kwa Congo, Innoss'B, na ambaye unaona kwamba focus yake ni tofauti kidogo. Focus yake ni kutaka kuiteka pia Afrika, na ndio maana amesafiri na kuja mpaka hapa Tanzania kwa ajili ya kutaka kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wote wana focus kubwa, kwa maana ya kwamba of course Innoss'B ni msanii mdogo kwa Diamond Platnumz, na kupitia kwa Diamond kuna sehemu tayari anafika sasa hivi na watu wengi watamfahamu zaidi. Same kwa alichokifanya Diamond katika Number One Remix, ambapo Davido alimsaidia kumfikisha katika level ya juu zaidi, na Diamond vile vile amefanya hiyo role pia ya kusaidia vijana katika mataifa mengine kuwafikia watu ambao hawakuwa wanawafahamu mwanzo. Ni kaka anaamua kusaidia wadogo zake, which is very good, na ni nzuri sana kwa msanii kufanya hivyo kwa sababu anaacha legacy, anaacha kumbukumbu nzuri sana katika muziki wake, kwamba pamoja na kwamba alikuwa anafanya muziki yeye amefanikiwa, pia kuna legacy anaiacha kwa kushika vijana. Na Diamond amekuwa akifanya hivyo siku zote, achilia mbali kuwashika wasanii wake wa hapa nyumbani Tanzania na kuwasign kina Mbosso, Harmonize, Rayvanny, Lava Lava na wengine, lakini pia ana hiyo role ya kusaidia brothers wengine katika mataifa tofauti tofauti. Na hii ni zamu ya Innoss'B ambaye man tayari ngoma yake Yope ilikuwa inafanya vizuri, na this time kupitia collab hii ambayo amefanya na Diamond inafika mbali zaidi. Kwa hiyo huu ni wimbo wa kucheza, ni wimbo wa kudance ambao kikweli ni chukue fursa hii kumpongeza sana director Kenny. I mean, hebu fikiria miaka kama 5 iliyopita director gani alikuwa na uwezo wa kutengeneza video kama hii? Maana mwanzoni ilikuwa tu lazima utaleta director kutoka South Africa, utamleta Justin Campos, utafanya na Godfather, ama utafanya na Sesani, ama utafanya na Clarence Peters. Lakini sasa hivi unaona kwamba directors wa hapa nyumbani Tanzania, Kenny, Hans Kana, Traveler, wanafanya videos zina deliver, yani unaona kabisa kwamba is an international video. Hebu tuangalie video ambazo amezifanya mwaka huu Kenny. Tukiangalia hizo nyimbo za akina Harmonize, akina Rayvanny, angalia Inama ambayo Diamond amemshirikisha Fally Ipupa, bonge moja la video. Angalia hii hapa video, kuorganize hiyo timu yote hiyo, kuiweka sawa, kuwaweka sawa watu, mavazi na nini. Of course kuna sections zinatofautiana, kuna mtu atadili na costume peke yake, kuna mtu atadili na logistics mbalimbali. Na kwa mfano nikupe tu mfano, kwa ukiangalia video kama hii ambayo inahusisha watu wengi sana, sijui imefanyika wapi, lakini I'm very sure imefanyika hapa Dar es Salaam. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alishiriki katika video ya Kanyaga ya Diamond, akaniambia jinsi ambavyo Diamond alivyo professional. Yaani usifikiri kwamba kila kitu anafanya yeye siku hizi. Hapana.
Amekuwa more professional kwamba anatafuta watu ambao wanasimamia vitengo mbalimbali. Kumbuka kuna watu watakula pale, kuna chakula kitaletwa, kuna break, kuna hivi, hizo logistics zote is not easy. Yani angalia video kama hii ya Yope Remix, angalia idadi ya watu hao, maeneo mbalimbali wamekusanya hawa watu kufanyaje. Unafikiri ni jambo rahisi kulifanya? Sio kazi rahisi. So akaniambia kwamba usimuone hivyo Diamond anatoa hizi video kubwa ukafikiria kwamba ni rahisi rahisi. Akasema jamaa works day and night. Kwa hiyo ndio maana anaweza kudeliver video zenye viwango vikubwa kama hii. Unaona video ambayo zamani ulikuwa huwezi kuiona katika muziki wa Tanzania, na msanii kutoka Kongo amekuja kupata kitu bora zaidi hapa Tanzania kutoka kwa director ambaye anafanya kazi hapa Tanzania. Kwa hiyo ina maana kubwa sana hii kwa Diamond Platnumz, lakini kwa muziki wa Afrika, lakini pia kwa Innoss'B ambaye sasa kupitia ngoma hii anafika mbali zaidi. So ni wimbo wa kucheza, usitegemee vitu vingi sana kutoka katika wimbo huu. Yeah, you just go and dance, furahia. Sidhani kama huu ni wimbo ambao una shida kuangalia na watoto. Ni video ambayo unaweza ukaangalia na familia na nini, kwa sababu inafurahisha, inachekesha. Na kiukweli narudia kusema tena kwamba wimbo huu utafika mbali, na I'm very sure kwamba katika YouTube utatazamwa sana, kwa sababu kwanza umewekwa katika akaunti, katika channel ya Diamond Platnumz ya YouTube, na unajua ina zaidi ya subscribers like milioni 2. So speed yake itakuwa kubwa sana. Nataka kujua ndani ya masaa 24 itafikisha views ngapi, lakini sitashangaa kama ikipiga milioni 1. So tutahesabu hayo masaa tuone kama itaweza kufikisha views milioni 1 ndani ya saa 24. Lakini ni wimbo wa kufurahia, wa kucheza, usitegemee mengi sana kutokana na hili. Just go and dance, furahia utani uliopo katika ngoma hii, watu walivyojiachia, maneno wanayotumia. Yeah, ni wimbo wa party, it's a party song. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Yope Remix? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.